Francis hapa kutoka Tech Africa, na kama kawaida channel yetu tunakuletea habari mbalimbali za kiteknolojia kila wiki kwa lugha ya Kiswahili. Na kama wewe ni mgeni basi kwenye channel hii, naomba subscribe kwa kubonyeza button ya kusubscribe iliyoko hapo upande wa kulia chini ya screen yako, na pia usisahau kubonyeza kikengele cha kuruhusu kupata notification kila tunapoweka video mpya. Pia unaweza ku like video zetu hizi, unaweza ku comment, sema kile ambacho unajisikia kusema katika video hizi. Pia unaweza kutushauri nini cha kuboresha zaidi na zaidi. Na kwa kusema hayo basi twende kwenye video yetu, na siku ya leo tunakwenda kuangalia bidhaa mbalimbali ambazo kampuni ya Apple imezitangaza hapo jana katika event yake iliyofanyika jijini New York. Na bidhaa ya kwanza ambayo Apple ameitangaza ni iPad Pro. iPad Pro ni line ya iPad. Katika iPad walizotoa, iPad ni tablet zile, tunasema ni tablet kubwa zile. Katika tablet walizotoa hapo kuna iPad mbalimbali, kuna iPad mini, kuna iPad ya kawaida tu iPad, na kuna iPad Pro. Sasa hii iPad Pro inalenga zaidi watumiaji wenye matumizi makubwa, au tunasema matumizi ambayo yanahitaji nguvu zaidi. Ndio maana ina processor yenye nguvu zaidi, ina screen kubwa, ina refresh rate ya 120 Hz, maana yake refresh rate yake ni kubwa zaidi. Pia inakuwa na memory kubwa zaidi na RAM nyingi kuliko iPad ya kawaida. Kwa hiyo jana wametangaza iPad Pro, mwendelezo wa iPad ya zamani ile ambayo ilitoka mwaka jana, na iPad Pro ya sasa hivi wamefanya mabadiliko makubwa sana ya hardware. Mabadiliko makubwa sana ya hardware na pia muonekano wa nje zaidi, nafikiri ndio unaweza kutofautisha zaidi ya iPad. Kwanza kabisa wamebadilisha ile aluminium frame ya iPad ya kawaida kutoka kwenye namna ya kuwa ya mviringo na miduara, wamebadilisha imekuwa ya square sasa hivi. Unakumbuka iPhone 5 ilivyokuwa? Kwa hiyo muonekano kama wa iPhone 5 vile. Unaona? Na wamebadilisha pia ukubwa wa screen. Screen utaona imekuwa kubwa zaidi, imeenda mpaka pembeni kwenye kona. Tunasema zile bezel zimepungua, zile ambazo bezel ni zile za pembeni, ile frame nyeusi inaonekana pembeni inayotenganisha body na screen imepungua kuliko ukilinganisha na iPad ya mwaka jana. Kwa hiyo iPad Pro imeboresha sana, na pia kingine kikubwa sana ambacho imeboresha katika iPad Pro ni hiyo Apple Pencil. Apple Pencil ile ambayo unatumia kuchora kwenye iPad yako, sasa kuchora, kuandika na vitu kama hivyo, wameiboresha. Ya mwaka jana ukiangalia ilikuwa ni haiko vizuri sana, namna ya kuchaji haikuwa nzuri sana, unaona. Ya safari wameiboresha sana, imekuwa nzuri sana. Kutaka kuchaji unaiweka tu karibu na iPad yako, inanata kwa sababu ina sumaku zile, inanata vizuri, inachaji. Ukitaka pia kuihifadhi unainatisha pale pale kwenye iPad yako kwa sababu kuna sumaku wameziweka pembeni, inasaidia kushika kwa haraka zaidi na kunata bila kupotea, na pia kuchaji sio changamoto. Kwa hiyo tunaona iPad Pro imeboreshwa sana, na pia sasa hivi iPad Pro kwa sababu hakuna home button tena, basi imekuwa ni kama iPhone 10, tunatumia gesture zile ku swipe up, ku swipe left na right, na pia tunatumia FaceID kutumia kama vile njia ya security ya ku unlock na ku lock iPad yako. Kwa hiyo FaceID imekuja kwenye iPad, lakini kikubwa zaidi ambacho watu wengi sana wanafurahia ni kwamba iPad Pro sasa hivi inatumia USB-C. Kama tunavyofahamu, USB-C ni njia ambayo smartphone nyingi zinatumia za Android na kompyuta nyingi sasa hivi zinatumia, hata MacBook Pro inatumia USB-C. USB-C faida yake kubwa kwenye iPad Pro sasa ni kwamba unaweza ukatumia USB kuchajia hiyo USB Type-C ambayo imewekwa pale, ukatumia iPad yako kama power bank, ukachaji smartphone yako, ukachaji iPhone yako, ukachaji Android, simu yote ile ambayo inatumia USB-C. Na USB-C faida yake ni kwamba unaweza kuwa na cable moja ukachaji vitu vyote, ukachaji kompyuta, ukachaji simu, ukachaji power bank, ukachaji headphone, vyote ambavyo vina support USB-C. Hata kamera unaweza ukachaji kwa kutumia USB-C kutoka kwenye power bank, kwenye laptop na vitu kama hivyo. Kwa hiyo USB-C sasa hivi kwenye iPad Pro itasaidia sana wale watumiaji ma pro, wale watengeneza video na watu wanaoedit, wapiga picha. Itasaidia sana katika kuhamisha picha haraka haraka kutoka kwenye kamera kwenda kwenye iPad na kuanza kuedit hapo hapo, umeona? Kwa hiyo iPad Pro sasa hivi imekuwa ni nzuri sana kiukweli, yani imekuwa na ubora wa hali ya juu. Sasa hivi inastahili kuitwa iPad Pro sasa kwa ajili ya maprofessional. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni iPad Pro, na iPad Pro inaanzia bei ya chini kabisa, inaanzia dola 799 au tuseme dola 800 kwa ile model ya kwanza, ile baseline tunasema. Kwa hiyo hiyo ndio iPad Pro. Bidhaa nyingine ambayo ameitangaza ni Mac Mini. Mac Mini ni MacBook, ni Mac. Mac ni kama vile desktop, ni ka kompyuta kadogo tu, ni ka CPU cha Mac ambacho kinakuruhusu wewe kuconnect monitor yako binafsi, kuconnect mouse yako binafsi na keyboard yako binafsi, uwe na computer station kama desktop vile ya kawaida ya Windows ambayo utafanya vitu vyako kazi za editing na vitu kama hivyo. Ni kompyuta ambayo imechukua muda mrefu sana kuwa refreshed, yani hawakutoa Mac Mini mpya kama miaka 4 imepita, miaka 3 4 imepita kuanzia watoe Mac Mini ya mwisho, unaona. Ni muda mrefu sana. Kwa hiyo baada ya kuileta sasa hivi Mac Mini wameboresha, wameongeza RAM kutoka GB 32 mpaka GB 64, wameongeza uwezo wa hard disk kutoka 1 terabyte mpaka 2 terabyte ya ambayo ina support SSD sasa hivi. Unaona wameboresha pia, inakuwa na USB Type C vile vile, Thunderbolt, inakuwa na HDMI ilikuwa nayo hata mwanzo, lakini wameboresha USB Type C sasa hivi, wameboresha cooling system, inakuwa haipati moto tena sana. Kwa hiyo Mac Mini ni bidhaa nzuri kwa mtu ambaye anafikiria kuwa na MacBook ya bei rahisi ambayo sio bei ghali sana, lakini ambayo anaweza akaweka kwenye begi akaondoka nayo akafunga monitor popote pale akaanza kufanya kazi zake. Unaona, haichukui nafasi kubwa, ni kadogo. Ni kadogo sana kazuri, unaona. Kwa hiyo hiyo ndio Mac Mini. Na bidhaa nyingine ambayo tumeiona pia katika event hii ni Macbook Air. Wote mnakumbuka Macbook Air. Macbook Air ni ile laptop ya Mac ya zamani ambayo ilitoka, ilikuwa nyembamba kuliko laptop zote kwa kipindi hicho. MacBook Air ilikuwa ndio laptop nyembamba kuliko laptop zote kipindi hicho, na ilikuwa ina uwezo mkubwa sana kwa sababu ilikuwa ni inatumia operating system ya Mac OS kama tunavyofahamu, ambayo ni operating system nzuri sana kwenye kompyuta. Kwa hiyo MacBook Air ni nyepesi, ilikuwa ni kwa mtu wa kawaida ambaye anahitaji matumizi ya kawaida tu ambayo hayana nguvu. Kwa mfano, huwezi ukaeditia video ilikuwa kwenye MacBook Air kwa sababu utaitesa sana, unaona. Kazi hiyo ilikuwa ni bora ukafanya kwenye MacBook Pro. Kwa hiyo MacBook Air ilikuwa ni kwa ajili ya wanafunzi wanaopenda kuandika notes darasani, ya walimu, ma lecturers, watu binafsi ambao wanapenda kuangalia movie wakiwa wanasafiri na vitu kama hivyo. Kwanza ameboresha screen. Ina screen nzuri sana ya Retina display kama tunavyofahamu, kama vile ilivyo katika MacBook Pro zote na hata iMac za Apple. Zamani ilikuwa ni screen ya kawaida LCD ya kawaida, tena mbaya kweli, ilikuwa mbaya mbaya haswa. Wameboresha hiyo screen sasa hivi, wameweka Retina display hiyo nzuri, imeongezwa pia ukubwa wa screen. Ukiangalia imeenda mpaka pembeni kabisa kwenye kona za kompyuta, imesogea zaidi tofauti na MacBook Air ya zamani. Kwa hiyo MacBook Air mpya wameiboresha sana, na pia imekuja katika rangi nyingine mpya kama hiyo rose gold unavyoiona, na rangi ya space gray na nyeupe ya kawaida. Wameboresha keyboard, wameweka keyboard inaitwa third generation ya butterfly keyboard ya kutoka Apple ambayo ni keyboard nzuri tu. Wameongeza RAM, wameongeza RAM, wameongeza ukubwa wa hard disk sasa hivi kusupport. Kwa hiyo ni nzuri sana. Kwa hiyo basi hivyo ndio vitu ambavyo Apple wamevitangaza jana katika event yao ya Oktoba iliyofanyika huko New York. Na kikubwa sana ambacho kimeshika attention ya watu wengi sana, kimeshika hisia za watu wengi sana ni hiyo iPad Pro. iPad Pro wametisha sana Apple pale. Ni ya ukweli, na kama tukifanikiwa kupata moja tutaifanyia review, tutaicheki jinsi ilivyo. Ni nzuri, ni nzuri. Kwa hiyo basi ni hayo tu kwa siku ya leo. Asante sana kwa kuangalia video hii. Kama uko nami mpaka sasa hivi, basi usisahau kulike video hii, usisahau kuacha comment yako, usisahau pia kusubscribe kwenye channel hii kama hujasubscribe na kuwasha notification ili uweze kupata notification kila wakati. Na pia usisahau kunifuata katika Instagram channel yangu, jina ni Tech Africa. Na pia unaweza kunicheki Twitter kwa Tech Africa 1. Kama una swali lolote lile, usisite kuniuliza kwa comment hapo. Andika kwenye comment niulize swali lolote unataka kuniuliza la teknolojia, na mimi basi nitakujibu. Asante sana kwa kuangalia video hii, na mpaka wakati mwingine, asante.